Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kati ya Pastor Ng'ang'a na Nairobi County Governor Sakaja, na hii ni baada ya hapo jana tuliweza kuona kwamba county official wa Nairobi waliweza kufika pale katika kanisa la Pastor Ng'ang'a la Neno Evangelism Church wakidemand kuweza kulipwa deni ya 10 million pale. Na walipofika pale Mosiria alienda mbele kuweza kupatiana notice pale kwamba huyu mchungaji anafaa kulipa hilo deni. Na baada ya kuweza kufika pale Pastor Ng'ang'a amejitokeza na kuweza kuresponda kwa huyu Geoffrey Mosiria, ambapo alienda mbele na kusema kwamba yeye hajashindwa ama hajakataa kulipa, hawanafaa kushughulika na wale ambao wamekataa kulipa, kwa sababu ili shamba ambalo amejenga kanisa la kwake hivi sasa liko na kesi kotini ambayo haijatatuliwa bado. Na pia aliweza kukumbusha Nairobi County Government na kuambia kwamba hajui jinsi ambavyo wanafanya kazi, kwa sababu akikumbuka vyema kabisa alipewa waiver na former governor ambaye ni Mike Sonko, na akasema kwamba aliweza kupewa kwa sababu walisema yeye anafanya deliverance na yeye hapati pesa mingi sana pale, kwa hivyo anafaa kutolipa pale. Na akadokeza kwamba kama wangemtumia barua mwambie kwamba kutoka leo unafaa kulipa, yeye hana shida. Na pia alienda kusema kwamba waache kumsumbua, kwa sababu wale ambao wamekuwa wakimsumbua wanaweza kujionea pale kwenye magazeti, kwenye TV nini ambacho kimewatendekea pale. Na pia akasema kwamba wakimsumbua sana atawachia hilo kanisa aende pale Jerusalem kwake.
Mimi mkinichokoza mimi nitatoka hapo niende Jerusalem nikakae huko, niwaachie hiyo. Hata wewe mwenye kuwatuma, chezeni na vilabu na ile mlisema hawajalipa kiwanja. Mimi sijakataa kulipa kiwanja ya mtu. Nitapelekaje gari zuri nikose kulipa?
Leo tumetembelea kanisa ya Apostle Ng'ang'a na tunadai shilingi milioni 10 ambazo kwake alisema milioni 10 ni takataka.
Naomba kwa heshima nishike tu mtu mmoja ndio waweze ku fast track hii process.
Lakini kesi iko kotini, alafu tena nini niko na barua nilipewa na government. Sijui government yenyu ni aina gani. Government iliniuzia shamba. Government imenipatia barua ikasema wewe unafanya deliverance kanisa kwa sababu pesa ni kidogo usilipe. Sasa si uniandikie ingine uniambie sasa kutoka leo waiver imeisha. That's okay. Lakini kuniamkia tu kama mlevi uniamkie. Na nyinyi watoto wadogo, nyinyi watoto. Why ni watoto tu? Si kuna mtu mimi naogopa hapo. Mmezaliwa nikiwa tu niko. Respect God. Mimi usiniheshimu. Mimi wachana na mimi. Lakini respect God. Wewe mama uko na watoto. Wewe nimekuona hapo. I swear before God. Mtajua tu. Angalia ile ilipita. Angalia wale wote walikuwa wananishika, wanajifanya, wanaonesha kwa magazeti. Angalia uone ni wangapi wako.